Ile shida tuko nayo katika nchi yetu ya Kenya tunaitambua, tunaelewa kwamba tuko na shida ya mafuta, na tusidanganywe kwamba shida ya mafuta imeletwa na Kawaya ama imeletwa na Rais William Ruto ama imeletwa na huyu Kindiki. Hapana, sisi tangu lini tukakuwa ndio Trump? Sisi lini tukakuwa ndio hadi ile Iran? Watu wakipigana Iran na US. Sasa mafuta ikiwa na shida kupatikana, jamani, inasemekana ni sisi. Hiyo ni uongo mtupu, na niwaambie kwa sababu wanasema hiyo mafuta yote hata iwekwe zero. Shida sio kuweka zero, hapana. Shida ni tukiweka zero, walimu ambao wako hapa, kwa sababu tuko na walimu wanalipwa na hiyo mshahara, hiyo hiyo pesa, watalipwa na nini? Madaktari watalipwa na nini? Watoto wetu watasoma na nini? Let us be reasonable. Let us not be populist leaders. Let us approach this matter with sobriety na tuache kupiganisha vijana wetu. Let us also stop inciting our teens, our youth, our Gen Zs, kwa sababu watu wakipigana uchumi yetu haitakuwa bora, mafuta itateremka, shida itaendelea kuwa zaidi. Mungu awabariki sana na tusonge pamoja na William Ruto. Wapi tuta